Zagawanya jamani.
Hii sabuni yake. Hivyo ndio kwa wachache. Basi nakwambia hiyo harusi chakula kilikuwa kibaya.
Nipe story mwenzangu.
Bibi harusi kayapendeza.
Ehe.
Kuzida ikose alano.
Na hivyo vishindo vyote alivyokuwa navyo.
Mimi nakwambia wewe kama una harusi yako ukifanya vishindo ndio haitopendeza.
Yeah, mwenzangu, ndio maana mi heri nitulie. Heri utulie mwenzangu.
Mbona mimi sikayajiza zisese. Mimi nakwambia kila siku.
Na vishindo shindo vyote vile.
Welcome sala.
Wakumsalamu.
Kwema.
Mama.
Halo. Mwanamume na mtoni wapi na wapi?
Mwenzangu we. Hey.
Yule wajua shida yake nini yule?
Niambie shida yake nini mwenzangu?
Alikaliwa chapati. Akiamka na mke wake, chukua hizi nguo zangu leo kazifue mtoni.
Oh, ndio maana kila siku namuona yeye.
Nipikie maharagwe na chapati.
Basi juzi napita amewasha jiko la makaa hapo nje. Yeye ndio yowasha makaa.
Ana shida yule. Mwanamume na kuwafua mtoni wapi na wapi?
Hey, wapi na wapi aoni aibu.
Mtoni wako umependeza na wanawake. Mwanamume mzima umechukua majinguo huku kwa ukaanza fula muone.
Ah. Tena madera ya mkeo wanzaje kwanza mwenzangu we.
Gachetu galume. Yani haeleweki.
Hayangu mwenzangu.
Ashaparibu sasa watu wataoga vipi hapa?
Wenyewe tuzoee tukija hapa tujimwaya mwaya kuoga kule kukimbia hivi ampa kuja yeye. Ah.
Tonaka na haya majidera farufaru.
Yenye jibosorunda mbaya. Mwenzangu.
Kiharufu akisikia lakini.
Mwenzangu siko povu lile. Jamani.
Mbona sabuni yake nzuri yule mwanamume?
Mwenzangu na ameanza tu saa hii na sisi tung'ang'ana hapa tukifuafua.
Ngoja nikae vizuri.
Wasikie hiyo harufu kweli.
Naisikia.
Mwenzangu.
Utasema kumpita sijui nkijini sijui nkisubiani.
Leo mtoni hakuna watu.
Leo watu si wengi.
Sisi tu kama uonavyo.
Kisabuni kimetoka.
Basi kwani je kesho, lakini nikaona wacha nije, sio mke wangu tabu kweli, ataka nguo zake chafu kesho yenda harusini.
Sio mbaya.
Hivyo hivyo.
Twende tukamuulize fulia sabuni gani, mbona ina harufu nzuri?
Siku harufu ile mwenzangu.
Ina mapovu. Alafu pole lakini tungukatishia.
Si kwa ubaya.
Siko ubaya. Nkuuliza hii sabuni ambayo wafulia sabuni gani ndugu yangu? Maana ulivyoingia ulivyoanza kufua hivi harufu nzuri, utasema kumpita sijui kijini sijui kinini.
Na hilo povu nalo.
Ndio na povu laini.
Mashallah.
Ndio namwambia huyu mwenzangu, twende tukamuulize yule kaka fulia na sabuni gani?
Nyewe wenzangu kwani mwafua na sabuni gani?
Sabuni tu yoyote bora ipitie mbele ndugu yangu, twanunua twafua.
Hayasemeki.
Lakini hapa ndugu yangu
Siri ni hii.
Meta.
Sabuni yaitwa Meta. Ili povu naloliona hapa ili ni la Meta.
Povu laini.
Povu laini. Yaani hapa hata utumii sabuni nyingi, kidogo tu povu tayari. Kumbe nyinyi mwapata tabu amniulizi.
Tupata tabu jamani, hebu nitie macho nuru jamani.
Hatujui kilichoendelea.
Jamani, mke wangu akija akiwapata hapa yeye.
Koma, nafanya tu kuuliza. Mwenyewe pia akija nafanya tu kuuliza swali jamani.
Swali tu.
Jamani kuna wake wana waume zao. Hebu angalia hiyo sabuni. Hebu angalia.
Hebu nishike, sitaki kwenda nikawaeleza bila
Sabuni ni hii. Basi.
Meta.
kujua. Jamani.
Jamani.
Sabuni ni hii jamani, msitumie sabuni zingine mkapata tabu. Shaona?
Sabuni ni hii. Hebu nipe, si unipe mimi kaka.
Sabuni ni hii.
Ngoja situgawanye sote.
Hebu tulia, tulia.
Ngoja kwanza.
Mimi ndo nimemfuata huyu nikamuuliza tufulia sabuni gani.
Ngoja, sisi sote tumeona. Sisi sote tumeona.
Sote tumeona, lakini nani ambaye amemfuata kwanza?
Ngoja kwanza sisi tugawane hii sabuni.
Ngoja hii sabuni ninakwambia, hebu ngoja, hebu ngoja.
Mbona mwateta tena?
Si tumepewa sote.
Hii sabuni
Jamani.
Ngoja, si tumepewa sote.
mimi mwanzo ndo nimeinuka pale nikamwambia yule mwanamume kwamba twafaa,
Mwanzo si wewe mwenyewe ulikuwa umeongelea vibaya pale.
Hii sabuni jamani yagawanyika, hii mweza gawanya
twafaa.
Sabuni yangu
jamani.
Hii sabuni yake.
hii. Mwanamke
Hivyo ndio kwa watu. Ampe mwenye sabuni yake.
wewe. Sabuni kesho tupatia.
Mpe mwenye sabuni yake. Leta sabuni.
Tulia, tulia tugawane hii sabuni.
God have mercy upon us.
Ngoja. Tulia. Tulia, hii sabuni si tukate basi ama niache nyinyi.
Basi kata. Angalia wajaribu.